Ni sehemu ya wale ambao wamepata heshima pia akiagwa na Young Africans badala ya timu ya taifa. Nadir Haroub Ali hivi sasa akihudumu kunako timu ya taifa kama meneja wa timu. Timu zote mbili zikiwa zinaingia uwanjani hivi sasa tayari kwa ajili ya kipute. Kwao kama timu ni mchezo kirafiki wa kimataifa, lakini kwa Tanzania ni farewell, kwa heri kwa Agrey Ambrose Moris, mchezaji wa Azam FC ambaye amekuwa na utumishi uliotukuka kunako kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Alikuwa kwenye sehemu ya kikosi ambacho pia kilikwenda kwenye michuano ya Afrika iliyofanyika kule Misri, AFCON, lakini baada ya kuitumikia timu kwenye michuano pia mbalimbali na kuiwakilisha timu kwenye michuano tofauti tofauti, hapana shaka anastahili heshima ambayo anakwenda kupewa. Guard of Honor kwa Captain Agrey Ambrose Moris. Vikitajwa vitasa kunako timu ya taifa ya Tanzania, Agrey Moris ni kitasa kweli kweli.
Na amecheza kwenye ubora mkubwa wa kipindi kirefu sana toka mwaka 2012 ambako alianza cha timu ya taifa akitokea visiwani Zanzibar, alikuwa anaumwa Zanzibar na pia timu ya taifa ya bara. Lakini ukimwangalia Agrey Moris amedumu kwenye ubora ambao tunazungumzia, amefanya vyema pia katika klabu ya Azam FC. Leo imekuwa siku yake kubwa kupata mchezo huu ambao mbele ya maelfu mashabiki ambao wamekuja hapa uwanja wa Taifa na wengine ambao wanafuatilia mchezo huu kupitia Azam TV, anapata nafasi ya kuagwa na kudumu kuelekea kwenye klabu yake Azam FC. Majukumu ya taifa anayaaga rasmi siku ya leo.
Innocent Bashungwa ambaye ni waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo akimkabidhi mpira Mheshimiwa Abdallah Ulega ambaye ni naibu waziri, na moja kwa moja kwenye mikono ya Agrey Moris ikisindikiza kumwaga rasmi hii leo. Lakini pia atakabidhiwa jezi ya ugenini ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ikiwa na namba yake, lakini pia kwenye frame maalum na imesainiwa na wachezaji pamoja na bench la ufundi la timu ya taifa. Kama haitoshi pia ofisi nzima ya shirikisho, viongozi wa ngazi za juu wamepata wasaa wa kuweka angalau kumbukumbu. Nje ya hapo pia ndugu Wallace Karia ambaye ni rais wa shirikisho anatoa nafasi pia kwa Mheshimiwa Innocent Bashungwa milioni 5 taslim za Kitanzania. Huu ni mfano wa cheki. Maana yake baada ya hapo huu mzigo lazima unaingia.
Bila shaka.
Kuna haja sasa ya kwenda kucheza kabumbu badala ya kuitangaza, na ni sehemu tu ya package ndogo ndogo ambazo anazipata kutoka hapa uwanjani.